Mfuko ya serikali. Is there alternative way of raising the same amount? And if you need that alternative way, I'll be there for consultation for the sake of my country. The other thing I need us to talk about, Your Excellency, hii mambo ya nyumba. Hii mambo ya nyumba unasikia ambaye akisema huyu akipigia hiyo kitu next week atafutwa na watu wa Kitui huyu. Utamuona tena. Atafutwa. Wacha nikwambie ukweli. Atafutwa. Kwa hivyo ili tuweze ku take care of our leaders wasiwe na shida. Can we get to a round table, Your Excellency? Tuangalie hii 3% housing levy. Kila Mkenya anataka house. And I really, even me nataka nyumba additional. I have one. I don't mind an additional one. But can we make sure that we get this house in a way that we don't really harm our people? And I want to tell you, Your Excellency, once you get those two right, utasikia hata mbunge, utasikia maneno. Lakini kama itakaa vile imekaa saa hii, Your Excellency, wengine lazima tutatoa suruali kwa mbunge. Tukisema no. Si lazima tuseme ukweli? Kama itakaa vile imekaa, mimi sitaki, I don't pretend myself. If it will be like it is, kura ya Makali wa Mulu itakuwa big no. That can be reported in Kenya. For those two, lakini zikitengenezwa, I'll be in line. I have no problem. Na wewe unanijua, mimi nakujua, tumefanya mengi na wewe. Na koti tutaendelea kulipa. Unasikia tuliongea mambo ya secession, ulisikia last weekend. It's not a secret. Tulikuwa kule kwa Mheshimiwa Kalonzo. Tukasema imefika mahali kama sisi kama Wakenya tutajisikia ni Wakenya, tutakata hii nchi mara mbili. Tulisema namna hiyo. Ni lazima tuongee ukweli. Na kwa sababu watu wanaongea hivyo ni kwa sababu ya kwamba wanaona kama wataanza kuwa wanatengwa. Sio because we want it. We gave reasons. We must look at the context. So we want a united country where when we pay our taxes, we get value for taxes. And on that note, Your Excellency, sisi watu wa Kitui, nimeshukuru wewe na nikashukuru mheshimiwa kwa ile barabara nataka Kibwezi kwenda Mwingi ya lami. Na tukasema ni asante. Tuwapigie makofi kwa kuhakikisha kwamba tumepata hiyo barabara. Na tunashukuru sana.